Wagwan wasee. Takuaje ishakuwa manze, noma ni noma. Kama ukiniona manze unajua imekuwa yani ishakuwa manze. Welcome manze to Connect Shujaaz Linda Farm Edition with your host who does the most, the humble me, kama kawa kama dawa manze. Alafu manze poleni juu ya katai manze, kuna venye yani unajua mitambo zikianza kuleta ngori, unajua kuna vile lazima tucheze na rada, lakini nimewaletea rende wrongest eh? Yani wadau wangu manze wako in the area, wako in the cat ndake zimbaya manze. Kimani, how are you say?
Wagwan, wagwan, wagwan. Manze, naitwa Kimani kutoka Thika. Na represent Thika manze. I hope contribute kwa hii show. Leo topic ni mbaya manze. Keep commenting man.
Wagwan, wagwan 237 manze iko locked mbaya manze. One on one manze nawapeleka mpaka Runda, Runda in the area. Manze Diana, what's up?
Hi, it's Diana once more. Hii topic ya leo, it's so nice, it affects so many of us, so I hope you guys will enjoy.
Wagwan, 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 tuko represented hadi kwa mabombe manze. Wagwan, wagwan, nini. Anyway, tuko ndakas kama dawa manze. Alafu ni aje manze, Man Dennis mwenyewe pale hivyo. Mori unasemaje?
Ah, wagwan wagwan pale bado 237 representing nini nini. Show I guess itakuwa ingine mufa ya mbaya juu watu wako hapa mbaya. Ment ni nini? Wagwan top iweze.
We noma noma manze, 237 wako ndakas mbaya manze. Alafu mnajua ni aje? Leo nimewaletea manze, eh? Eh? Oya. Hey, Kandi hebu cheza na hiyo rada man.
Hi guys, my name is Candy from Embakasi, and I hope mtaenjoy topic ya leo because where Nairobi. Yeah, welcome.
Yeah. Welcome to the show manze. Hey, yeah. Wasee mnacheki rende ni wrong design tu yake manze, vile tu yani inafaa mnapata. So manze, topic ya leo ni sex before marriage. Ni right ama ni wrong? Kwanza mwanze kuniambia hapo hivyo manze. Nacheki wasee wameanza kucomment. Kuna msee hapa anaitwa Kevo manze anadai ni aje niulize nikwambie. Kevin Rasta ananiambia wrong. Ask me why. Sema manze iwezi manze. We ni kunoma. Kuna mjamaa anaitwa Rasmus manze, karibu kwenye show. Samir Day karibu kwenye show. Ras Day no, Julius Rango, Moses Keisuke. Mko locked in ba manze. Ndogo nyi wote manze. Kaeni hapo manze, mniambie ni aje manze. Kwanza tuanze na Diana. Diana, unanisikia?
Nakusikia, nakusikia.
Diana, can you hear me?
Yes, I can.
Is sex before marriage right ama wrong? Kuna mtu ameniambia hapa ati inaenda left, lakini wewe unaonaje?
Ni wrong. It's so wrong. Ni wrong. I mean, acha nikwambie, the thing is, sex was meant to be there after marriage, but people have made it so usual, so common that it happen at whatever time.
Mbona?
But people are actually having sex at 13. 13 ilikuwa acheza kalungu bado, I think. So it's wrong because ukiangalia, in fact, si ati iko na benefit mob sana. Mwangalia kuna story ka teenage pregnancies, mnapata story na abortions, mnapata watu hawako prepared financially, so unapata there's so many people living in the streets just because wazazi wao hawakuwa prepared to have the kid. So I actually think it's wrong. Inafaa kuwa hapo after marriage when people know what they are in for kama familia.
We? Hey. Huyo amesema manzezi hii kitu haiwezi, haifai yani, haifai kukua hivyo manze. Wewe niambie hapo kwa comments manze. Watu mmechangamka, napenda hii design yani vile mmechangamka design yake. Diana amedai ni wrong manze. Wewe unafikiriaje hapo ukiwa hivyo mtaa? Ni wrong ama ni right? Na mbona useme hivyo manze? Kandi, wewe unafikiria ni right ama ni wrong?
Sex before marriage is a sin, first of all. Lakini here, as much as tutasema hivyo, it will still happen. It is inevitable. Kusema ukweli, tunaongea facts. Tutasema it's wrong before marriage, yes. According to the Bible, according to the church. But in real life, itafanyika. Hiyo ni kitu iko. Itafanyika. Okay, in as much as kuna wenye, of course, hawatafanya until marriage, for me, I'll say it's not wrong. Personally, it's not wrong. So yeah, it's not wrong.
Nairobi wamesema jo we Katambe, acha Katambe, acha Katambe, kwani iko nini? Kwani iko nini? Wacha tusikie vile wasi wawili watatu hapa hivi wananiambia manze. Rasa anasema in this current generation it seems so right. Biblically it's very wrong and a sinful practice. We ni kunoma, ni kunoma. Deno, unanisikia?
Mbaya.
Wewe unaona hii rada iko aje? Hii rada ni gani?
Saa mimi vile tu hao wamesema it's a sin, it's against like church and all, but kitu hii kitu ni inevitable. So as in hapa hata sidhani kuna mja participate ama kuna wajibia. So personally I'd say bushka kitu. Personally I'd say okay, inevitable as much as of it's a sin, but sha happen like vile Diana said, when people get children and shit, like you have to take responsibility because it's already happened. But okay, personally I'd say that wrong. Yeah.
Watu mnasema yani hamwezi kaa bila kugeuzana hapa nje yani. We, noma, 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 noma. Kimani, rada, watu wapigane sekete ama waache mpaka waoane?
Sikia, sikia, sikia. Hii kitu iko na advantage na disadvantage, sawa? Kuna watu wanaweza pigana sekete ndio, yani wapimane pale wamefika, unaona? Wapimane kama manzi, will I endure this relationship with this kind of work, with this kind of energy, as in unanipata? As in ujue wa huyu tutaendelee hivi ama tutakoma hivyo. Unacheki? The other part ni pia sex before marriage ni prohibited according to the Bible. Mi nasikianga ni prohibited. So kwa wale wameokoka, mi think msifanye sex before marriage. Lakini kwa wenye hawajaokoka, mi can suggest do it safely. Juu manzi, lazima upime sukari bila kuiweka kilo. Unaona? Huwezi weka kilo ya sukari bila kupima. Ama nini Diana? Lazima uweke kilo ya sukari, lazima upime hiyo kilo. Sawa? Hivyo ndo naweza sema manzi.
Hii, watu hapa nje pia mnapeana ma exercise, utaweza uwezi? Tunaingia kwa hii kitu, utaweza ama uwezi? Ni tuamue kwa hii first session. Kama uwezi bana, itabidi uende kwa mamako. Hivyo ndio manze Kimani pale Thika Thika anadai manze. Wewe nakwambia comment sections manze kumewaka. Kuna discussion nyingine mbaya. Wacha nikuulize. Tunaweza sema sex ni ina depend na what age unaiperform, yani kuna age yenye sex iko restricted. Kimani, sex iko restricted to any age ama watu wajibambe hapa nje?
Age is just but a number manze, acha nikwambie. Unaona? Unaweza pata mtu ako 25 lakini wa offside. Sawa? Offside. Unaweza pata msi ako 17, 18, lakini performance grade A mtu wangu. Wacheki. So mi nasema sex not about the number. I think it's all about the energy, passion na background ya msee. Juu unajua ni genetic, sawa?
Ni genetics, upende usipende, kama nyinyi hamkuumbwa hivyo hamkuumbwa. Sawa, hadi ujaribu kuwa bazenga aje hamkuumbwa hivyo. So mi kwangu it's not about the age.
Oui.
It's the sexual drive. Hivyo naweza sema.
Ah, shida. Hebu niambieni nyinyi kama unaona kuna age yenye sex inafaa. Unaona kama vile ukifikisha 18 years ndio unapewa ID. Kuna mahali yani sex inafaa kulimitiwa, as in ukiwa hizi miaka and below hufai ku have sex. Ukiwa hii and above, well, hiyo ni decision yako. Diana, what do you think?
First of all, let me start with, I don't think it's about age, but I do feel kunafaa kuwa na restriction ya age. Mind you, kwa Kenyan law, anyone who's under 18, huyo ni mtoto, si ndio? So if you start talking like sex inafaa kuhappen at whatever time, mtu ako 17 but mnataka tushiriki. Well, it's wrong because first of all, hapo kuna defilement. Defilement. If you want to go to prison, mwanze kufanya vitu kama hizo. So yes, haina restriction, but haina restriction at age. You can be 20, you can be 25, you can be 30, you can even decide to break your virginity when you're 40, though sijui ulikuwa unangojea nini, but kukuwa na hiyo nini essence ya kurespect age, that is 18 and below, that's a no-go zone, like completely.
We, mmeambiwa na Madam Lawyer. Lawyer amesema ni aje 18 and below bana. Yeah? Itabidi mfanye hiyo kitu, si mnajua? Mfanye hiyo kitu, mfanye hiyo kitu bana. Ah, Deno bana. Watu hapa wanasema hii kitu ni si.
Ah, Jude, relax. Huyu msee amesema ati 40. 40. 40 buda. Hey, 40 unafaa kuwa umejenga buda. Ati 40 virginity. Kuna ile, I think kuna ile age unafaa kuweka from 18 to 22. Ukipass 22 wewe waacha, wewe ni wa Mungu. Wewe ndio kuwe pastor, father ama nani. Huwezi pita 22 na uko bado virgin. Hivyo ndio nafaa kusema. Sorry kuinterrupt.
Deno, unaona aje?
Cheki. Me, I'll go with Kimani's point. You know, hamwezi anza kunini na mkifika pale ile maeneo tu ati amela tu hii one style unanipata amedo ya cosg aje hiyo itabo manzi, hakuna mali mtaenda. So it's just a number plus, lakini siku hizi hadi below 18 huko ma 13 wacheza games hadi kutoka buda lina washangi like watu wanaondoa mbaya, lakini all in all it's the zeal, it's the mwache kimsee anasema wa wewe to punish hivyo sasa unanipata.
Eh, ninakupata ndugu.
So siri na age hapa, unaweza juu hadi unachafua mtu mmoja hapa, mtu 45 hii ni nini Kimani hadi sisi zeal.
Ndugu. We buda.
Hivyo bro.
Hey, noma, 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 noma. Ninakusikia, nakupata manzi. Endeleeni kucomment manzi, kumbuka hii ni Shujaaz Connect Linda Fam Edition na ugonjwa sio corona peke yake. With your host manzi, Monday I'm Jude in the car. So kuna msee hapa anasema ati Diana is saying ati at 13 she was still playing Kalongo. Yet she's there criticizing sex before marriage to be wrong. Kwani what is Kalongo? Kenyan ladies though. Ha ha! Noma. Diana, tuambie what is Kalongolongo? Tell us, please.
To be honest, I don't know what's wrong with this. Okay, Kalongo ni ile game ya see ati you go have sex, you were cooking, it was cooking games, whereby a girl will pretend she's a woman, that is someone's mother or something, and a picker. That was how I think it is like a rite of passage for girls kucheza hiyo game. Ndio vitu zenye unaonanga tu sister yako, mamako akifanya akiwa mkubwa, kuosha vyombo. But I don't think at any point in my life tulicheza kalongo tukifanya anything related to sex ama nini inaitwaje, indecent acts. So kama yenye ilikuwa na indecent acts, you should know that is against the Sexual Offences Act under section 9. Is it 9 or 8? I think 9. No, I think hata ni 10. Anyway, it's somewhere under the Sexual Offences Act. So Kalongo does not necessarily mean indecent acts. It was just a way of like girls to grow into being feminist. Okay, not feminist, whatever, being feminine. Yeah.
We, noma. I hope umejibiwa. Huyo ni lawyer. Huyo hakuna kitu itampita huyo. Huyo anajua kujitetea mbaya sana.
Sorry.
Kandi. Eh? Sema Diana.
Sorry, it was section 2 of the Sexual Offences Act.
Nawaambia huyo atanionyesha mambo huyu lawyer kweli. Lazima mjue. Lazima mjue. Kandi wanasema ati sex is a gift from God. So tumekuwa tukibuy gift bila kupewa. Juu wanasema ilikuwa inafaa kukua kwa marriage. Does that mean the age group yenye tuko saizi watu wame lose the meaning of a family? Because marriage leads to a family. Ama hii michezo inachezwa tu.
Sai venye sai tuko like hii age yetu na sai tu Nairobi especially, sex is just for fun. Na hata at some point ni hata ya like for example, like boys and have sex na mademu wengi ndio ajitambulishe kwa maboys wake ati you see I've had sex with a couple of girls. Una get like ajitambulishe ame, you know. So I feel like at this day and age it may lose meaning. Yeah, it's supposed to be a connection between you and someone, mkwe pamoja, mkwe na family. So I feel like it may lose your meaning. It's just for fun. Yeah.
We, Nairobi mumeamua. Leo ndio leo, eh? Yeah, it's just for fun, just for fun. Deno, can msee akikuwa na multiple sexual partners inaweza kuwa the cause of instability kwa later relationships ama marriage?
Kwa later, ai. Nah, it can't affect.
Eh?
Because actually you're gaining experience actually.
Ala.
Actually gaining experience, so ukifika pale ai, kitu ni safi buda.
Una get experience.
Yaani unacheza wewe.
We, watu wanasema wanataka experience hapa nje. Kimani, unafikiria kukuwa na sexual partners wengi inaweza lead to, well, instability in relationships ama marriage in the later life?
Come to think of it, inaweza juu kukuwa na many sexual partners. Unajua kuna dem mwenye anakupea kitu, huyo dem mwingine akupea, unacheki? That's the reason why you have many of them. Juu dem moja angekuwa anakupatia everything, wewe ungekuwa na cheat. Unacheki? So when you have many sexual partners, mi sioni kama utai settle. The thing, acha nikwambie, the thing with guys who have many sexual partners, ukiona dem amebebea huyo guy ball, as in huyo boy anapenda huyo dem juu amemchagua. She is the chosen disciple. Unanipata? As in she is the chosen one. Yeye ndo amechaguliwa abebe hiyo mimba. Juu ukipata msee ako na very many sexual partners, dem amebebea mimba, labda lazima akuwe amependa huyo dem ndio akubali hiyo mimba. Unacheki? So mi naweza sema inaweza affect marriage juu hautaikuwa settled. Juu hadi huyo wife yako unless anakupatia everything, of which ni ngumu, utakuwa unasaka hiyo kitu ingine kwa dem mwingine. Juu utakuwa zile za na huyu dem ameni stress manze, can go to the other bitch afanye hivyo nini. I mean I can go to the other girl afanye hivyo nini nini nini, I'm sorry. Hivyo sasa.
We lelelele, we ati ina affect, inaku affect. Inaku affect mbona? Mbona ukuwe na watu 1 million na unaweza settle na mtu mmoja? Na nashindanga nikiwaambia manze. Ni nini? Ni nini watu wangu? Endeleeni kucomment manze. Diana, when we come back after I'm reading some comments, nataka uniambie Are people getting married for the wrong reasons? Kwa sababu sasa sex imekuwa ni kama see the gift that watu wanangojea ku have after marriage. Imekuwa so common, tumesikia hadi Kandi akisema imekuwa ni for fun. Nataka ukuwe umeniambia, are people getting married for the wrong reasons? Na is it the reason as to why marriages siku hizi hazilast? Wacha niwasamee comments kadha wa kadha hapa manze, msikie vile wadau wanadai hapa. Tuanze na MC Fire Freddy anasema it's totally wrong biblically but right in Kenyans. Today's generation watching all the way from Homa Bay. Hey, big up to yourself, mandem. Alafu kuna mwingine anaitwa Julius Rango anasema it depends with what age. Sijui ni age gani hiyo yenye unamaanisha manze, niambie hapo kwa comment section unamaanisha age gani. Young Boss Maria Mesh, of course yes, it's show of how unfaithful to your body you are, na pia haujiheshimu. We? Wasi ati mkihave sex before marriage amjiheshimu. Samir Day anasema some all right but not recommended. Elias anasema it's bad, wait for the time. Rasdino anasema it's right in Kenya. Frank Koriko anasema not bad but inadai some conditions. Conditions gani? Nataka kujua conditions which ones. Conditions which ones ndio mnadai. Siembi sembi times zingine ina matter man. We hapa nje hamwezi abstain. Hey. Rose anasema it's wrong. Moses anasema according to the Bible, lakini kwa ground vitu ni different, ati peer pressure. Peer pressure. Ebu Diana, ebu niambie, are people getting married out here for the wrong reasons?
So first of all, okay, let me say not really, because for ndio watu wa a guy will propose and will be like, will you marry me and everything. It takes a lot of mmegrow pamoja. At that moment, that is exactly what you feel that is right. And on the same point, I'll also nitawekea aspect pia ya law. Kuna there's something we call legal formalities in marriage. Now, so many of you are used to this part of CG objection, that part, it's actually a legal formality. It must be submitted. So at that point, ndio kila mtu mwenye ako na issue with that marriage anakujanga forward and everything, nini, nini. So kama it was for the ama there was something wrong with that marriage, at that point ndio inafaa kujulikana the objection. So there's no way nawezaona mtu ametoka penye ametoka na mwingine wa decide they get married. Anyway, failure of a marriage is not because that it was wrong for them to get married. People get tired, some things happen in between. Maybe people didn't take their time to know their partner well. Kuna two issues in between, but it's not about it was wrong for them to get married. At that time, maybe that was what was right for them.
Well, all right. All right. Si must na ni must. Sio reason but inaweza kuwa reason. Dino, nataka uniambie unafikiria watu wanaoana hapa nje for the wrong reasons?
Buda, kwanza Nairobi. Nairobi hata ni kwa Nairobi, tuna these young young girls. Most of these girls wanaolewa juu they like chasing after either clout ama wanataka do. Unajua tu in Nairobi vile watu wako. Sasa ama unapata msee, wacheki sasa vile we were saying about like hauna experience at all. So when you guys get into it, unapata yani you're just getting so tired, as Diana said, mnaboeka haraka. You know there has to be as in that sex zeal kila time. Otherwise unasikia wasee wameanza kucheat nini nini, marriages out, all because as in you didn't get time to get to know her ama him before started at getting married and shit.
Walala, ay, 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 ay. Itakuwa ngumu hapa nje. Kumewaka. Endeleeni kucomment manze. Shujaaz Connect Clean the Farm with your host Monday Jude in the cut. Candy, ebu niambie manze, ume get into a relationship in it?
Alafu wewe unajua, unacheki sex drive iko, unajua sex drive iko juu, sex zeal iko juu manze, unadai sekete mbaya, lakini mandem amesema ni aje, tuna chill mpaka siku ya kuoana. Utadilaje na sexual anxiety ama sex drive yako? Ama itabidi utoke umse?
First of all, ukiingia in a relationship na msee mnafaa kuestablish hizo vitu. Are we going to have sex in our relationship? Ama tutangoja until marriage? Of which Nairobi ni ngumu sana upate au tutangoja. It's very hard kusema ukweli. So personally, I feel like nikiwa in a relationship na msee, lazima tujue, are we going to wait ama is it going to happen? You see, so yeah.
We, Kimani, kama ni uko kwa hiyo situation manze, una represent boy child. Ukiwa kwa hiyo situation, girl dem amekwambia manze, unajua ni aje, mimi siwezi cheza hii kitu mpaka tuoane. Itakuwaje na umependa girl dem?
Wow. Mi kusema ukweli, apende asipende, lazima kuwe na mechi. Sawa? Apende asipende, yani lakini kuna, acha nikwambie, kuna good guys and right guys. There are good guys and guys who are right. Wacheki? Sasa mimi, we are guys who are right. Now my category ni guys who are right. Wacheki? Heri tupimane. Unajua acha nikwambie, mkishaenda mechi mnatokana hapo kama mmeagana. Mnatokana hapo kama mmeagana, mmeambiana wa juu mechi ilikuwa moto, tunaonekana tunaenda next level. Hamwezi kuwa mmepita level 1, tunataka kupita, mnafaa kufika level 100. Sasa mnaoana nini? Acha, like seriously, hamwezi oana kama mjapiga mechi. Aki. Heri mdate 2 years, lakini the day before wedding mconfirm. Aki, msiwahi fanya hiyo mistake. Mi kwangu mnaweza advise hivyo watu. Mi I'm say fanya hiyo mistake. Dating 5 years, 10 years, msiwahi shikana hadi mikono, nasalimiana hewa. Lakini the day, the week before the marriage, you have to confirm. Hadi M-Pesa yenyewe husema confirmed. Oh, iza. M-Pesa yenyewe husema confirmed, you have received. M-Pesa isemangi you have received 200, you will receive. M-Pesa yenyewe husema confirmed. So unacheki, lazima uconfirm. As in every situation you have to confirm. Even naweza sema.
We, ni tricky hapa nje wadau. Lazima confirmation before the D-Day. D-Day wamesema hiyo nayo iwezi. Hiyo mpaka wa confirm. Yaani confirmation lazima manze. Kipyegon Sanchez anasema definitely wrong. Ask me why bro. Niambie mbona unasema zi. True, it's right. Wrong, ask me why. Nijibuni manze hapo Kevin Rasta manze, niambie mbona iko hivyo. Maraba Junior ina depend na nini? Godfrey Nambute ananiambia that's exposure. Freddy Sage anasema ni right cause all in all we are practicing to be perfect. Okay. Mwitu Shin anasema in dilemma but choose your way. Amos Musawa anasema go and do it, it will seem good but effects zitakam later. Hapo ndio niko sasa. Diana, do you think watu before get into like the intimacy, the sex, wanakuanga ready for the consequences afterwards? Because inakaa ni kama inevitable before marriage, wanakuanga ready for the consequences zenye zi come afterwards. Diana.
Opinion yangu ni I think most people wako like consequences be damned. I mean, I don't think there's anyone who doesn't know when you have sex, you can either get married, you can, not married, you can either get pregnant or you can either transmit diseases ama vitu kama hizo. So I just think people just disregard vitu zenye zinafaa kuhappen, vitu zenye zinaweza happen. Either someone is sick ama nini, people don't care at that time, ni feeling the moment, being in the moment. Imagine niliwaambia mjipende, love yourself, you'll think about those consequences before you actually decide to get intimate. Love yourself.
Love yourself. You know, hautaki kuanza kuget pregnant hapa alafu unaanza kukimbia kimbia ati, oh, am I going to raise this kid? My mom will kill me. Should I abort? Kwanza abortion is a crime, tuanzie hapo. So if you decide to have that, if you decide to have sex, just have that baby. Leni mtoto. Si ati hamkuwa mnajua. These are the things that happen.
We, Kandi umesikia hiyo point vile imekujikiwa hivi. Wewe unaona aje manze? Watu wanakuanga ready for the consequences after sex before marriage ama watu wanaingia tu kichwa mbaya?
Naona ni kama yes, tunajuanga consequences, especially as ladies. Acha niongele wanawake, tunajuanga consequences, but I feel like tunakuanga ready for the wrong ama the minor consequences. Kama na make sense, ukiwa na dem aende afanye the act, afterwards kama wako wametumia protection, atakimbia tu abuy P2, hata fikiria about diseases, ataenda kutestiwa ama atafanya nini. Kama ana do ataenda tu guys do nende ni buy P2, watafikiria tu pregnancy. And if you think about it, diseases, cause HIV ni kitu unakaa nayo, like unakaa nayo. So I feel like yes, we know the consequences, but priorities zetu ziko upside down. Utafikiria like the minor one, if you understand. Yeah.
Kuna mtu ameniambia hapa ati let the religious ones date among themselves and we sinners also do the same. That way, no religious person will say their boyfriend or girlfriend want sex before marriage. People have to be on the same wavelength to understand what sex is. It's through sex that people become one. So whether it's right or wrong, the union will definitely be the same. Ah! Hatari, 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 but kidogo nakubaliana na yeye. Lakini kwa sababu ya muda, wacha nisome comments kadha wa kadha. Madem, ati madem. Hii squad yangu manzi, mtayarishe advice moja moto moto manzi ya kukalandi. Acha nipiga power wadau manzi. Obondo Derrick anasema my favorite it's just right before marriage. Niambie mbona manzi. Alec Ki Riki wa Keita anasema pia pressure haiwezi tu allow kwa hii generation. Steven Church anasema it's wrong according to the Bible. So what do we do now? Ukisema wrong according to the Bible ni sawa, tunajua, but hii kitu inaendelea, tutaikaba aje manzi? Elijah anasema safely. Safely ni aje buda? Naweza kuwa nimedunga mask. Najua niko safe, unanipata? Bana, niambie safely ni aje mtu yangu. Rayvanny Boy anasema right, DJ Boy noma sana. King Vicky anasema it's healthy. We? Gingi ni healthy sio? Noma. Huyu mwingine anasema, Fei anasema ati ni practice. Kevin Dispata anasema experience inaanzia hapo, so it's right. Jose anasema it's right. Denmark anasema right. Job right. Ryan Sky right. Ken Liki anasema ni left. Ndugu yangu rada. Dranis Boyem anasema wrong. Emmanuel anasema wrong. Saadia Mohamed Hassan anasema ni wrong. Team Tamasha anasema too bad. Too bad. Koloa Bakora anasema wrong. Na Sparta anasema wrong manze. Big up to yourselves manze, kama umekuwa tuned in manze. Tukianza na Deno manze, advice moja ya kimataifa unapatia wase ni gani man?
Hey. Advice ni vile kuna huyo msee amesema story na peer pressure. Peer pressure yenye inamaliza mayouth mbaya. Like kama hii situation ya like yani hii kuambiana yani ya usambue nini nini kwa nini nini kwani kama hiyo story ya Diana kupata ball unasema ai kwani mimi ndio nitakuwa wa kwanza hivyo. Buda ukishapata si ati ukishapata hiyo mimba buda utakuwa solo buda, tutakuwa tunakuangalia hivi tunakutoa form na si ati nini, unakuwa kimama at 20. Alafu story ya nini ingine, as in vile Diana has said again about not indulging in sex. So kama iwezi, kama that's what you believe in, it's fine. Na bado hiyo comment section vile amesema Wakristo wakae na Wakristo huko. Hao wengine sisi hao wengine sisi wenye tulisha, si sisi wote, mimi sana lisiko hapo. So hao wengine mnaweza kaa huko huko kando. Na hiyo ndio partner. So it was fun nini nini. Yeah.
Noma, noma, noma. Big up to yourself man, dem deno manze kutoka 237 manze. Una wasa wa ku big up mtu yangu. Big up watu wako man.
Oni big up wase? Amesema. Umesema?
Una watu wa ku big up. Yo, big up watu wako manze. Jeshi yako inakutazama. Dem yako anakuona. Nani na nani wanakucheki. Wa big up manze.
Mi labda ni big up, sina, so siwezi big up dem yangu. Tusonge big up ma homeboys wangu Thika 237. Mbaya sana. Hiyo mtaa kwanza ni deadly. Hiyo mtaa, I think you can see product. So na ni big up mokoro wangu juu ako live sahi na nyinyi. Ni vile tu hamjui. Wagwan.
Wagwan, wagwan. Mama Dennis manze ukiwa hapo 237 manze, ukiwa live manze, big up to yourself manze. One love to the family manze. Shujaaz is the family manze. Tunawapenda manze. Kuna mtu ameniambia utajuaje gari inaenda bila kupiga road test? Wow. Tuwaze hiyo manze, tuwaze hiyo manze. Kandi manze, what do you have to tell these people in it?
Tebu, repeat what you've said about the lorry.
Na oh, huyo amesema utajuaje gari itaenda bila kupiga road test?
Anyways, mi kenye ndawaambia ni take your time to understand yourself first. Don't have sex for the sake of having sex. And consent ni muhimu sana. Because venye Kimani amesema ati bado like venye umemuuliza kama anaweza kubali dem mwenye amesema ati haezi fanya hivyo, ati lazima itafanyika. Consent ni muhimu guys, and take your time. Ka itafanyika, itafanyika. So yeah.
Una big up akina nani?
To our viewers, shout out to our viewers, especially the loyal ones. When you make up since day one, you guys are the real ones. So shout out to you guys.
Noma, noma, noma. Big up to yourself, the fans. Mnajua tuko hapa juu yenu manze. Wagwan. Kuna mwingine hapa anasema ati kwani hao wanasema ni wrong wanafikiria aje haki, alafu wakacheka. Hii kitu ni tamu lakini everything in life iko na matunda yake bana. Ah, ala, ala. Noma sana manze. Kimani, how are you say?
Oh, vile Kanja anasema sijui consent ni lazima sijui nini. Me I think in the first place, where are we together? Second of all, kwenye tunawasteana time. Third of all, we are in it to do something serious. Like kwa tu kama mchezo. It's either we are dating to get married, or we're dating to not get married. As in, we are dating to get married. That's the only option. Hakunanga ati wasi wana date for fun ama because we all grown. We all dating to get married. So hakuna venye unaweza kuwa na mimi alafu uniambie ati you will not have sex before hey, may think you vile tu umesema, I think I'll go to that point of Dennis and Jude. Wakristo wakae pamoja. Na sinners wakae pamoja. Juu hatuwezi pelekana, sawa? Hatuwezi pelekana. So my advice to you guys ni pata dem mnaelewana. Ukikosa dem mnaelewana, achane. Maboy, acha nikwambie. Bede maboy tuko wengi kushinda madem. Kwa hivyo acha nikwambie, if every girl out, every boy out there, never get worried man. We are many, tuko wengi kushinda madem. So hivyo ndio naweza sema.
Zi, hapo umedanganya msee. Madem ndio wengi kutuliko msee.
Oh, pardon, relax. Ni vile tu nabonga a lot of voice words. Madem ni wengi kushinda maboy. Meaning as in maboy tunaweza get a lot of, as in you have chances, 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 chances. As in madem ni wengi kushinda maboy. Thank you for correction, Sir Dennis Kariuki. In it.
Una big up nani ndugu?
Na big up Dennis Kariuki, Jude, Diana, Candy, Sam, Na big up Shujaaz crew yote na wale wote wana watch manze, wale wote wana comment man. We appreciate all of you guys. Till next time man.
Wagwan, wagwan, wagwan. And then our lawyer, last but not least, kuna mtu mmoja hapa anasema ati what did your elders teach you? Hata sijui kama elders siku hizi hata wana take your responsibility. But liwe liwalo watu wangu ama ni aje bana? Yeah man, wacha tusikie manze Diana anaambia watu aje hapa nje man.
So I'll start with Aki, please love yourself. Love yourself. That's my advice for days. Just love yourself. And then when mnaona kama it's all about peer pressure and everything, okay, let us not assume that it doesn't happen. Sex before marriage happens. That's the blunt truth. So in case it decides to happen, ama it happen to, make sure you're ready. Make sure you took the necessary precautions and everything. Alafu, sijui ni nani huyo ana objectify women hapa ati Kimani, it's you. Ati sijui mwenye amepatiwa mimba, huyo ndio the chosen one. Sijui females are more, kwa hivyo you have choices, and let nobody lie to you. That is a lie. This world hatujakuja kuexperiment. We have come here to live as decent people. Na si mambo na ati sinners na sijui nani. Everyone is a sinner. Hakuna mambo na nini ama nini. Ni wewe you get your morals straight. Hakuna mtu anakusukuma. So yeah, love yourself. What is right for you, try to do what is right for your family, what is right for your future, what is right for yourself. So I big up Jude, Dennis, Kimani, Candy, Kamotho, Sam, I think, and everyone else in Shujaaz and everyone who's watching. Yeah, bye.
Wagwan, wagwan wadau wangu manze. Mmesikia manze vile imekuwa manze, imekuwa mofa, imekuwa hatari yani vile inafaa tu yani design yake moja noma. Kuna mtu hapa anasema ati Diana Westa ka Solomon wa Biblia atakusaidia. Anyway, tukisonga na hiyo idhaa manze vile inadai. Watu wangu vile mimi wa show manze. Ugonjwa sio corona peke yake. Ukichapa
Jude, just give me one second. Hey. Listen. Wow. Sija objectify any woman out there. I love all my queens out there. And me, sija if you've gotten it the wrong way, sikuwa namaanisha hivyo. I was meaning in the good way. As in, come on, if you're getting the point, you're getting the point. If you're not, that's your problem, man. So yeah, in it.
kijana amekuwa superstar siku mbili sasa anaongea vile anadai, lakini unajua ni aje tunaendelea manze. Sex before marriage is wrong, but clearly as in hii rende yenye iko saizi ndio manze unacheki vile wanacheza ni Gadashi Mwagiru Gadashi. Manze Klaus Munga in the area in the point anasema hii topic manze mimi siwezani. Uwezani kwa nini? Uwezani hizi ni vitu ziko kwa ground, vitu zina happen manze. Ugonjwa sio corona peke yake manze. Remember ini Shujaaz Connect Lindi Fam edition with your host Mandem Jude in the cat. Kama kawa kama dawa manze, ukiniona unajua it's about to get damn pretty hot manze. Manze unajua ni aje, big up to yourselves manze. Kwanza nianze na mafans wetu manze. Manze leo mko locked in design nyingine manze, lovely manze, sweetness. Hii ni sweetness manze. Manze tunawapenda noma sana. Alafu big up to yourself Deno from 237 na 237 yote manze. Big up to yourself Kimani, big up to yourself Candy, big up to yourself Diana manze, tunawapenda tena sana yani. Kama Sam Mwaniki, nimesema nini anyway hapo manze, kama umesikia jina yako manze, big up to yourselves manze, na Shujaaz family yote manze, big up to yourselves manze. Till next time manze, we are out. Hivyo ndio tumeka ndio tumekafunga manze, tupatane Friday 8:30, topic ingine noma manze. Shujaaz Connect Lindi Fam edition, your host Monday Mjude in the cut. We are out.